Sana kuona kitu mazishi kama haya. Hii mazishi haijawahi kuonekana kwa dunia hii.
Hiyo daraja kwanza ikaanza kukatika, nikaanza kusikia mlio kama kwe kwa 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 kwa, na ndio kwanza hapo nikaona.
Kambosho. Sasa leo mimi natokea hivi makejani na kausingizi kengine jo, nasikiaje kuna mtu amenyuria kwenda pale, nakuta ni ule mori wangu ame
Nikaona mtu anakuja, nikamkaribisha, karibu customer, karibu customer. Nilisikia ku ku kwa mgongo.
What did you say?
Nikashindwa ni nini kumeharibika ni nini.
Tukasikia sisi tukatoka huko mbio. Sasa tulikuwa wanariadha karibu katatu kidogo, tunaona wanaume wanakamatana ngumi.
Akamrukaruka hivi, hebu kalia hapa kwa kifikifi.
Really?
Alikuwa na kifikifi na dereva ya kifikifi. Hiyo mama akashangaa, akaona ajui huyu mtu na ajui dereva ya kifikifi.
Walikuwa wanaenda kuokoa ule mtu wa kipikipi. Wakimuokoa ila mazima moto ikakuza ikawakondolia wote.
J'ai même pas fini avec les filles, c'est les garçons qui maintenant qui.
Aibu sana kuona kitu mazishi kama haya. Hii mazishi haijawahi kuonekana kwa dunia hii, mtu akiwa na watu wake tena anaenda kuchunga mali yake, tena kusikia ameuliwa, na nchi anauliwa ni nchi ya kiholela. Bahati mana situ tisi tingi tutendeke. Kwa hivyo hii ndio minasema hivi, asante sana kwa wale nyamaza mamuu, nyamaza kwanza, usikie vile tunaenda na mpangilio huu. Kwa hivyo sasa tunaomba serikali kucha haraka, toa watu hapa kwa kiwanja. So Kisungu inasema hivi.
Hiyo daraja kwanza ikaanza kukatika, nikaanza kusikia mlio kama kwe kwa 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 kwa, na ndio kwanza hapo nikaona hiyo dereva akiwa peke yake ameanza kutiririka huko chini kwa mto. Hiyo kwanza lori imeanza kuanguka na ikaaguka kwanza.
Kuokoa ule mtu wa kipikipi. Wakimuokoa ila mazima moto ikakuza ikawakondolia wote.
Yesu!
Alafu ikafanya accident kubwa sana.
Okay, mi ni mkaaji wa Kasarani area na Kangatana hapa juu. So I've witnessed some cases that robbers, they're coming and just kidnapping our everything. We're just hustling our day life. They're just coming and kidnapping everything in our pocket. First, nimeshuhudia hiyo issue. I witness ni kama drama, ni kama video. I witness ni kama drama, ni kama video.
Good afternoon. Before I deliver the speech, this field that you are doing, I am like a crocodile in the water. Here from the Europe Conference at Mombasa. Nostalgically, I feel proud.
Jana ninakaa kwa mlango yangu, ninasikia kuna luluma, ninasikia kuna luluma, ninaambia hiyo ni mvua inanyesha au ni ile kitandaliki kinafanya. Ninasikia kakakakakakaka.
Allah.
Ninasikia kitu kinaenda kuanguka huko.
My home after my father, and my father was died. And now was myself was mayatima. Lakini Mungu ni mwema, haunijali wakati wa siki wala wakati wa shinda, maana ninaandamana naye mpaka nikaona utukufu wake. Kwa hivyo, my God release me, but Jesus is my Savior, my God is my Father. Through maximum miracle, kuna nuru gizani.
Kambosho. Sasa leo mimi natokea hivi makejani na kausingizi kengine jo, nasikiaje kuna mtu amenyuria kwenda pale nakuta ni ule mori wangu ameacha ugari manze. Sasa soko umeacha ugari na gari nani atajaza na nani ndaye na unatulajazaga na wewe tao. Hiyo ni ubombo.
Nikaona mtu anakuja, nikamkaribisha, karibu customer, karibu customer. Nilisikia ku ku kwa mgongo. Nikashindwa ni nini kumeharibika ni nini? Kwani niko nchi nyingine? Akaniambia funga kazi, nikamuuliza si ni saa 1? Nikasikia ku, nikaangukia meroni. Sasa kuamuka niliamuka nikifiki.
Tukasikia sisi tukatoka huko mbio. Sasa tulikuwa wanariadha karibu katatu kidogo, tunaona wanaume wanakamatana ngumi.
Tang tang tang, nini mbaya, nini mbaya? Ati mambo ya pikipiki sijui nini, mwingine anakuamia kwa hii kona, mwingine anaambia wewe ukwenda shule, mwingine akamwambia stupid stupid, mwingine amepiga ngumi tang. Oh, kidogo mwingine kushika mdomo namna hii ni damu. Yaani imekuwa nyekundu. Sasa wacha vita sasa iamuke. Tang tang. Kwanza hata mungekuwa hapo na muone vile hiyo vita ilikuwa namna hii. Ona wamama wame keep distance kama ile gari ya tarafi.
Akamrukaruka hivi. Hebu ikalia hapa kwa kifikifi. Malikuwa na kifikifi na dereva ya kifikifi. Hiyo mama akashangaa, akaona ajui huyu mtu na ajui dereva ya kifikifi. Akaikalia kwa kifikifi. Sasa akasema, akamwambia nataka nikalie hapo, mlipeleke wapi? Siendi. Hiyo mama akapiga duru. Adu makajasa hapo. Akampiga, makampiga, makamwambia nataka kupeleka huyu mama wapi? Akasagaa kuongea, akasimama hivi. Akapigwa, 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 akapigwa kabisa ni watu hapo hapo kwa town. Sasa akona mtu mwingine wa taxi, dereva mwingine ya taxi ikasema, hiyo mtu wa taxi akasema wacha kumuua, wacha tumpeleke ni polisi.
Walikuwa wanaenda kuokoa ule mtu wa kipikipi. Wakimuokoa ila mazima moto ikakuja ikawakondolia wote. Alafu ikafanya accident kubwa sana.